Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kuanzia Disemba mwaka 2023 hadi tarehe 22 Mei mwaka 2024 limekuwa na operesheni maalum ikihusisha kamisheni mbalimbali za polisi ikiwemo ile ya kisayansi na kuwezesha kupatikana kwa magari 12 ya wizi pamoja na bajaji 5 za wizi, ambapo magari na bajaji tayari yamekwisha tambuliwa na wamiliki wao. Katika operesheni hii pia jeshi la polisi limemkamata Aluni Suleimani Aluni mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Yomba Makalangalawe Temeke, na wenzake, ambapo watuhumiwa hao walikuwa wakiyaiba magari hayo, kufuta namba za usajili wa magari hayo na kubadilisha plate namba, alafu yauza tena yakiwa na kadi za bandia. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtuhumiwa Ezekiel Amani mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa Buza Kanisani, na wenzake wawili kwa kuhujumu miundo mbinu ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Watuhumiwa hao wamekamatwa tarehe 15 Mei mwaka 2024 eneo la Kisarawe Kigamboni, wakiwa wanaiba nyaya za umeme zilizokuwa juu kwenye nguzo. Aidha, watuhumiwa hao wamekamatwa wakiwa na waya za umeme zenye urefu wa mita 572 waliokuwa tayari wamekwisha zikata, gloves za kushikia nyaya za TANESCO pia moja, mkanda wa kupandia kwenye nguzo, ambapo watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao hivi punde. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuanzia Disemba mwaka 2023 hadi tarehe 22 Mei mwaka 2024 limekuwa na operesheni maalum ikihusisha kamisheni mbalimbali za polisi ikiwemo ile ya kisayansi na kuwezesha kupatikana kwa magari 12 ya wizi pamoja na bajaji 5 za wizi, ambapo magari na bajaji tayari yamekwisha tambuliwa na wamiliki wao. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameonyesha hali ya kushangazwa na kuchukizwa mara baada ya kutembelea na kukagua mradi wa kisima cha maji uliopo kijiji cha Idongo, kata ya Sinya, katika halmashauri ya wilaya ya Longido, uliotumia kiasi cha fedha takriban shilingi milioni 600 na bado wananchi hawajafaidika kwa kupata maji kutokana na mradi huo. Mkuu wa mkoa Christian Makonda amefika na kutembelea katika mradi huo katika muendelezo wa ziara lake aliyoipa jina la siku 6 za moto jijini Arusha, ambapo ameanzia katika wilaya ya Longido. Akikagua mradi huo, RC Makonda amehoji kuhusiana na pakeji ya shilingi bilioni 520 ya mradi wa maji uliohusisha uchimbaji wa visima 56, ambapo kimoja wapo ndicho cha Longido. Kwa nini hakijawekewa usanifu wa mtandao wa usambazaji wa maji kwa wakazi wa eneo hilo? Katika majibu, AUSA wamesema bajeti iliyokuwepo ni ya kusambaza maji kupeleka maeneo mbalimbali katika jiji la Arusha pekee. Kulingana na majibu hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha Christian Makonda alihoji kutaka kujua ni umbali gani kutumika kusambaza maji jijini Arusha na kushindwa kusambaza maeneo ya Namanga ambapo ni umbali wa kilomita 35 pekee, pamoja na maeneo ya Longido ambapo ndipo kisima kimojawapo kipo na umbali wa kilomita 1.9 pekee ili kusambaza maji kwa wananchi. Kwa majibu yake, kaimu mkurugenzi wa AUSA mhandisi Upendo Shushu amekiri kuwa na kisima hicho hakijanufaisha wakazi wa eneo wa Longido. Kulingana na majibu hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameonyesha wazi kusikitishwa kwa kuwa katika mradi huo mkubwa wa shilingi bilioni 520 kulikuwa na mtandao wa usambazaji maji wa kilomita 900 ndani yake. Pia cha kusikitisha zaidi na kushangaza zaidi ni kuona sehemu mojawapo ambayo kisima kimeshachimbwa Longido, wakazi hawanufaiki na kisima hicho, angali mtandao wa kusambaza maji ni kilomita 1.9 pekee. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda Ameonyesha hali ya kushangazwa na kuchukizwa mara baada ya kutembelea na kukagua mradi wa kisima cha maji uliopo kijiji cha Idonyo, kata ya Sinya, katika halmashauri ya wilaya ya Longido, uliotumia kiasi cha fedha takriban shilingi milioni 600, na bado wananchi hawajanufaika kwa kupata maji kutokana na mradi huo.